Hawakuhusika na hawa watu ambao wanasimamia sheria hiyo. Nikwambie Ezekiel, halipi bilioni huyu mtu, analipwa mshahara wa kawaida.
Kawaida sana, sure.
Kwa hiyo mimi nadhani pia sisi yani tuna kazi kubwa sana kabla hata tujafika huku juu kwenye tupigane risasi na nini hivi, vizazi vyetu tunavitengenezaje? Watoto wetu tunawafanyaje? Yani kwenye kupata
Brother Masud, wakati tunaanzisha taasisi ya Anti-Corruption tulikuja na slogan ya badili tabia, sepesha rushwa. Sisi tunaamini kwamba rushwa ni tabia. Kila Mtanzania akibadili tabia yake, tutajenga Tanzania ya uadilifu, Tanzania ambayo kila mmoja atauchukia umaskini na kuichukia rushwa. Kwa hiyo kama Watanzania watabadili tabia zao, Tanzania itakuwa salama.
Kule wale watu wenzako ambao mlianzisha nao hii anti corruption wananiambia wengi walitokea kwenye club za rushwa.
Yes, wote
Za zinaitwaje?
Anti-corruption clubs.
Anti corruption clubs ambazo ziko kwenye mashule. Hivi hali ikoje kule kwenye mashule? Watoto wameishika yani au ziko clubs tu kama urembo?
Hapana, kwanza tunashukuru sana TAKUKURU na serikali pamoja na Wizara ya Elimu kwa sababu sasa hivi wamewezesha mtaala kabisa wa masuala ya rushwa katika kuanzia kidato cha tatu.
Wai cha tatu?
No. Tumeanzia pale kwa sababu unajua tunaamini kwamba mkunja samaki angali
mbichi. Sasa mbichi kidato cha tatu juu sana. Yaani kwa nini sisi tusianze huku chini tukamfundisha mtoto?
Tutarudi.
Unajua, ngoja nikwambie tu. Tunatumia tu sanaa kwenye kuwafundisha watoto wakajua mantiki ya rushwa ni nini.
Ni kweli.
Umenipata? Maana unajua sisi ilikuwa inatumika neno rushwa ni adui wa haki. Maana ni kwamba panapo rushwa haki yako hutoipata.
Sahihi kabisa.
Sisi tumesikia kesi nyingi sana ambazo zinahusisha mahakama imeshahukumu, yani wewe hicho kiwanja ni cha kwako, lakini unakuta mtu
kwa sababu
kuna kona, yani hapati ile haki. Umeona?
Yes.
Ni kama vile mtu anakuwa yuko hana msaada, yani hana pa kushika. Umeona? Sasa ndio maana anasema kule chini kule, okay, kidato cha tatu sio mbaya, lakini turudi chini kabisa. Yani mtoto akauimbe ule wimbo tangu akiwa mdogo, aelewe.
Na hiyo ndio ya TAKUKURU kuhakikisha kwamba kuanzia
Sasa unavyoniambia hivyo Ezekiel, mbona kama tumepata uhuru jana? Unajua ukiniambia ndio plani ya TAKUKURU, yani mimi nategemea hivi, yani leo hapa tulipo ilitakiwa hivi vitu tumeshavianza zamani sana. Kwa sababu gani? Huyu jamaa anaitwa rushwa kashawaumiza watu wengi sana, kashawakosesha watu haki zao wengi sana. Tumeshapoteza mabilioni ya shilingi kwa sababu ya hata kwenye projects
Na ndio maana hatucheki na yeyote, hatucheki na yeyote na tunajitahidi kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba tunashauriana, tunapata nani hizo taarifa zenu na tunapata za hawa na za hawa, tunazicompile pamoja then tunazichukulia hatua. Hatuwezi tu kwenda, lakini lazima tupate idea kutoka kwa wadau kama ambavyo umesema brother KP, unaweza kutumia ile art yako ili kuwafundisha watoto wetu wa darasa la kwanza au darasa la pili na mambo yakaenda, lakini pia ukatumia ile art yako. Ndio maana tukasema kila Mtanzania aweze kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kutokana na uelewa alionayo, kutokana na ushawishi alionao, kutokana na nafasi alionayo, atumie nafasi hiyo kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri wa kuzuia vitendo vya rushwa visitokee kwenye jamii. Lakini sambamba na hilo, hii ni channel au ni poto ya raia ya Mtanzania yeyote, mwananchi yeyote kushirikiana pamoja na sisi kuweza.
Nyinyi mko nchi nzima?
Tuko Tanzania kwa sasa hivi tuko mikoa 6.
Bado mna kazi.
Wakati tunaanza
Sasa mimi sijawahi kuwasikia.
Ni kweli
mfanye mpango tuwasikie tuwajue.
Tunapambana na mwaka huu tuko na program kama 4. Ya kwanza tuna program ya uelimishaji kupitia kampeni yetu ya Badili Tabia Sepesha Rushwa. Lakini pia tuna program ya Sepesha Rushwa Cup ambayo tunafanya mwezi wa 5. Lakini mwezi wa 6 pia tutakuwa na jukwaa la vijana la uadilifu na mapambano dhidi ya rushwa tafanyika Tanzania. Hilo natamani sana brother KP na wote muwepo. Lakini mwisho wa mwaka huu Disemba tarehe 6 tutakuwa na Sepesha Rushwa Marathon.
Okay.
Mwezi wa 6?
Tarehe 6 mwezi wa 12.
12.
Yes. Tutakuwa na Sepesha Rushwa Marathon. Ni sehemu ambayo tunaweza kuwakusanya Watanzania tukashirikiana pamoja. Tukaelezana, lakini tutakuwa na wiki ile kuelekea. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ya Novemba kuelekea tarehe 6 tutakuwa na activities mbalimbali ambazo tutaziendesha ili kuelekea.
Sasa ukikamatwa na polisi barabarani, Ukakutwa na kosa, huwa unatoa 30 au unatoa buku 5 10? Kuwa mkweli.
Ukweli kabisa.
Au inategemea mtu na mtu?
Ngoja kwanza. Hatua ya kwanza huwa nasaundisha. Sisaundishi kwamba nitoe rushwa. Yaani huwa nasaundisha kwamba bwana nipe onyo, maisha yaendelee. Kwa sababu unajua ile pia anaweza kufanya hivyo eh?
Anaweza kufanya hivyo.
Anaweza kufanya hivyo kwa maana ya bwana yani 1 2 3, na kwa sababu Funga mkanda kwa sababu ni kwa nani yako wewe mwenyewe.
funga mkanda, funga mkanda.
Nitamwambia labda mimi kwa utamaduni wangu anafunga mkanda, nimepitiwa au nini hivyo. Sawa eh? Kawaida hakuna mtu ambaye anapenda fine.
Ndio.
Lakini mimi huwa ikishindikana, huwezi kuamini, mimi zile 30,000 huwa zinanitoka. Kwa sababu gani? Kuna namna huwa nafikiria kwamba moja, itanifanya niwe na nidhamu binafsi zaidi. Lakini pili, naonaga kwamba hii nikitoa hii 30 hii ni fine, lakini kuna kitu fulani inaenda kufanya. Inaweza ikanunua dawa, inasaidia kununua dawati, kununua dawa. At the same time ikiwa na mimi na discipline, niongeze umakini barabarani. Yaani huwa mimi na hiyo mindset kabisa, huwezi kuamini KP. Kabisa.
Na wewe naomba uwe balozi wetu kuanzia leo.
Ameniteua.
Tutakupa gari.
Nimepata uteuzi. Nimepata gari na nyumba.
Na bendera tutakupa.
Kazi ni kazi ya kujitolea.
Oho. Nimeshashangilia.
Kazi hii ni kazi ya kujitolea.
Yeah.
Na ukweli ni kwamba utakosa marafiki. Kwa mfano sisi au mimi binafsi Ezekiel nikijizungumzia, inawezekana kuna watu wamekaa mbali kwa sababu unajua ukionekana ni mtu unayesimamia uadilifu, unayesimamia masuala ya mapambano dhidi ya rushwa, unaonekana ni mtu wa tofauti sana kwa nchi yetu. Sijui kwa nini.
Na ile bwana msingi ule pale uadilifu tumeuongea sana sisi uadilifu.
Sijui kwa nini bwana.
Yaani uadilifu ni kuwa kufanya, tumesema kufanya sawa hata kama hakuna anayekuona. Yaani kufanya, kutenda haki. Yaani unajua mtu anakuja anahitaji huduma, ana vitu vyote unampa. Kama ana tatizo unamwambia bwana hapa wewe hapa hiki na hiki hauna. Unajua swala sio pia kumsaidia, yani hiki na hiki hauna, nenda kalete.
Unamsaidia kwa maana
ondoka nenda kalete hiki. Yani usinipe hela fulani mimi nikakupa hiki kitu ukaenda na nenda kalete hiki kitu na kufundisha. Umeona bana? Lakini mtu amekamilisha vitu vyote hata hakutakiwi kuwa na mbambamba. Bwana hiki unastahili.
Sasa hivi nikisema KP awe balozi wa mapambano dhidi ya rushwa.
Uteuzi mwingine tena huo.
Na kesho ukaanza kutuma content za masuala ya rushwa. Jamaa zako lazima washangae kwamba
huu ni uteuzi mwingine unafanyika. Ndani ya dakika 5 umefanya uteuzi.
Huo ni kwa mfano au ni uteuzi?
Hiyo nimetoa tuka.
Usishangilie
Kwa hiyo Watanzania wana jukumu la kushiriki bila hofu, bila wasiwasi. Na bahati nzuri ripoti ya Afrobarometer inaonyesha kwamba 58% ya Watanzania wanakubali kwamba serikali pamoja na wadau wanafanya vizuri kazi ya mapambano dhidi ya rushwa. Asilimia 33 na wenyewe wapo 50-50, wanaona kwamba tunafanya lakini wanaona kwamba bado kazi haifanyiki. Asilimia 31 wanasema kwamba kazi bado haifanyiki. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuongeza bidii, lakini nao kama Watanzania wana wajibu wa kuonyesha jitihada zao. Wakikutana na tatizo waliripoti bila wasiwasi. Wapige namba ile 113 au watume ujumbe mfupi kupitia nyota 113 reli au watupigie anti corruption moja kwa moja kupitia namba 0765 500 400, 0765 500 400. Lakini yote kwa yote tunaomba wadau muhimu sana waweze kutusupport vijana wa Kitanzania katika jitihada hizi, kwa sababu kuna mdau mmoja aliwahi kutuambia kwamba chakula na lishe. Chakula
na lishe.
Mkono mtupu haulambwi, si ndio eh? Sasa huo mkono mtupu haulambwi ina maana kwamba ni wajibu wao kuweza kuwawezesha hawa vijana tuweze kufikia Tanzania ambaye taasisi zake za umma na taasisi za sekta binafsi hazijihusishi na vitendo vya rushwa tena.
Shukrani sana Ezekiel.
Yes.
Kazi bado tunayo.
Ndio.
Sisi tuna play part yetu.
Yes.
Kadri tunavyoweza. Tukikutana tunalalamika, tunatiana hasira. Lakini naamini kuna kitu fulani kinakuwa kinakwenda kwa mtu ambaye anatusikiliza.
Kabisa.
Tunatamani kuwa kama nchi nyingine, vitu viwe proper, mambo yawe super, unajua? Unajua hizi ni nchi ambazo kunapendeza mijini tu, kitoka pembeni, sio vijijini. Yaani hapa hapa Dar es Salaam, yani hapa hapo tulipo Mikocheni, ukitoka kidogo tu unaweza ukalia. Umeona? Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu Tunashindwa kujitengenezea vitu kwa sababu sehemu ambazo fedha zipo kuna watu wanafanya moja mbili tatu, tabu tupo, lakini tutafika.
Hanyao. Mdogo mdogo.
Ezekiel, tunakushukuru.
Baada ya hapo Tufanye demo moja.
Asante sana, Ezekiel.
Kuna kademo nataka tuchukue mimi na KP. Tunaweza kufanya
Demo hiyo inakuwaje? Kwa sababu mimi nimepiga namba zako hapa hazipatikani. Unataka demo gani?
Hebu piga tena, piga tena, inapatikana.
Ezekiel. 500, 400 itapatikana kwa sababu ni ya kwenu.
Ndio.
Piga TAKUKURU.
Hata hii itapatikana.
Eh?
Hata hii itapatikana. Ni bure kabisa.
Ah, unataka nifanyeje?
Tunataka tupige demo moja, tunafanya hivi.
Ya simu?
Hapana, ya action fulani. Alafu tuirushe duniani, si ndio?
Hizo slogan hizo Ezekiel mshazifanya sana.
No, sio slogan.
Kwanza kwenye kilimo mnazo kama 800. Kwenye rushwa, yani kwenye rushwa msiseme.
Hii ni message ambayo ni message mahususi sana ambayo najua ikiwafikia wadau wanaweza.
Aya, unafanya hii demo tunafanyaje?
Tunafanya hivi, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Badili tabia, sepesha rushwa. Badili tabia, sepesha rushwa.
Hivi kweli nyinyi mnaamini hayo maneno yanamfanya mtu
Zinamfanya sana.
Ah, Ezekiel.
Kwani uamini kwamba kuzuia rushwa wewe ni jukumu lako?
Ah, ni jukumu langu lakini
Kauli mbiu ndio changamoto.
Tatizo kauli mbiu na action.
Yeah. So we can do that. Kuna Mtanzania atatuona.
Kauli mbiu.
Hatuamini kwamba tutawabadilisha wote kwa mara moja.
Kwa kauli mbiu
Lakini tunaamini kwamba kuna mmoja katika 10 atatuona na atabadilika.
Na nikwambie tunacheka tu, lakini hicho hicho kidogo mnachokifanya kina mantiki, kinaleta maana si sawa na yani sisi tunachomkumbusha mtu ambaye anatuangalia hivi sasa.
Kina thamani kubwa sana.
Kuna namba. Sema sasa hiyo tatizo hiyo kuna yani sasa hivi kama unakwenda kutafuta huduma kwenye ofisi yoyote ile ya umma ambako wewe una haki ya kupata hiyo huduma, ukikuta kuna harufu ya rushwa unatakiwa utume message. Unaona sasa?
Ndio.
Namba unapiga sema haipo.
Ndio.
Bana wakarekebishe kwanza hizi.
Hii tutairekebisha. Hii haipatikani.
Hiyo ipi sasa hiyo?
Namba imeandikwa kuna namba yani hiyo 113 ni PCCB. Hiyo ni PCCCB eh? Ndio haipatikani.
Tutaifanyia kazi.
Sasa mimi sinatoa rushwa hapo mambo ya mambo ili nisipoteze muda.
Tupigia kwa namba 0765 500 400.
Hiyo ni ya kwenu.
Hiyo sio ya TAKUKURU.
No, ukitupigia sisi TAKUKURU umewapata.
Ukuta Ezekiel kashampanga mtu bwana, sikiliza, tutapiga hii, kaa tayari.
Hapana, hapana.
Pokea.
Pokea.
Hiyo demo yetu tufanye kidogo ili.
Haya.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kuzuia rushwa.
Kuzuia rushwa, jukumu lako na langu, Tutimize wajibu wetu.
Jukumu lako, tutimize wajibu. Badili tabia.
Badili tabia, sepesha rushwa.
Okay. Kwa hiyo we can do?
Twende.
Okay.
Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Badili
tabia, sepesha rushwa.
Badili
Tabia, sepesha rushwa. Imeenda.
KP imeenda hiyo.
Imeenda.
So
Tunakushukuru sana bwana.
Asante bwana Ezekiel.
Mimi sipuuzi mnachokifanya.
Kabisa.
Yani usiseme kwamba wewe nini, kuna kataarifa kanakwenda, kuna mtu unakuwa tumemwamsha kimtindo Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, kabisa.
Aisee, nchi yetu ni changamoto sana. Ni changamoto. Yes.